Guys, information ambayo inanifikia saa hii ni kuwa Olkarau mambo imeweza kuchemka. Ruto ameweza kupanic because ameona watu wamemkataa kabisa. In fact, pale ukiangalia UDA wakati wanafanya campaign hakuna mtu anawasikiza, lakini wakati DCP inafanya campaign kunakuwa kumejaa hivi. So Ruto ameweza kutoa a new method whereby ameanza kulipa watu ili waweze kuattend meeting zake, na inasemekana kuwa allegations quote in quote that ameanza kununua vitambulisho za watu. Kitambulisho moja inauzwa from 2000 to 3000, hakuna inafika hata 5,000. Can you imagine mtu auze ID because ya uchaguzi moja? Kwani how desperate is the president? Hii inaonyesha amepanic kabisa. And the most interesting thing ni kuwa Gachagua ameweza kutokelezea na kusema hii uchaguzi unakuja, huu ndio utakuwa ukionyesha jinsi ambavyo watu wa Mount Kenya watafukuza Kasongo because people are not happy with Kasongo's government. Kila mahali, kila mtu ana complain, anasema, "Oh, by the way, this particular guy amekuwa akiongoza nchi yetu vibaya. This is not how it's supposed to be." In fact, hadi umeona opposition leader pale ati anaingia na punda. Punda of all the things, anajifanya Jesus venye Yesu aliweza kuingia kwenye the beautiful town ambapo aliweza kuchukua punda akaingia nao town, watu wakamwekea majani kwa barabara and people were singing Hosanna. You remember that particular thing? It was somehow interesting, but hizo ndizo theatrics ambazo William Samoei Ruto anajaribu pale Olkarau, lakini watu wameweza kumwambia, "Boss, tulia, wache kiherehere nyingi," because watu wa Olkarau wamesema ni one term, either utembee kwa hewa, utembee sijui wapi, it doesn't matter. It will not going to change the fact that Wakenya wameona wewe huwezi tuongoza. Na in fact kuna kitu ambao ni so much interesting ambao nimeweza kuobserve. Watu wameweza kusema, tumekuwa tukiteseka because ya bei ya mafuta, mafuta iko juu. Sisi watu wa Olkarau hatutaenda on the streets kudemonstrate, kufanya maandamano. Hatutaenda kuchoma kitu yoyote. Sisi tunagojea tu siku ya kuchaguana tuonyeshe William Samoei Ruto a bird of ng'ethe. Na pia wamemwambia hii sasa ni kionjo. Wamemwambia 2027 ni kutokelezea na kutambariza. Now, wakati William Samoei Ruto aliambiwa hivyo, you know this particular guy is so weak. Nekeodo weak. Very weak. That one is for William Samoei Ruto because how should you force people price ya mafuta iweze kupanda and you are not going to say anything? You know, people are so happy for one particular thing, for you accepting to show how you behave. Hii ni ile time unafaa kuwa ukisaidia wananchi, ni time ambayo unafaa kutoa subsidy ukuwa ukisaidia huko wananchi, but sasa wewe umeamua kumwaga pesa Olkarau, watu wanalipwa kila mtu thao thao thao. Can you imagine? Unalipa mtu thao ili attend meeting yako, political rally, akuje avae t-shirt na kofia, alafu aseme hivyo. Alafu kuna video ambazo zinatembea kwa mtandao ambazo siwezi zicheza saa hii because kuna mahali zinafaa kufungiwa because kuna watu wanatoa manguo wakizichoma na wakizitoa obvious wanabaki ndethe, si ni hivyo? So that is the one reason siwezi waonyesha those particular videos right now, but in the meantime nitaweza kuwapostia pale on my Facebook. Follow at Eve Media Kenya because information is power na information ndio mnahitaji saa hii. Watu wangu, it is high time tuanze kuambiana venye mambo iko. Ground ishakataa William Samoei Ruto, ishakataa kabisa. Imagine kuna shosho wa miaka 83 pale Olkarau alikuwa anahojiwa na Inooro TV, alisema nie mimi hata nikiweza fungwa macho, mi nasema siwezi chagua wheelbarrow because hako mtu ni kamuogo. Alafu unajua Wakikuyu wanapenda Mungu sana very much, so Wakikuyu washa confirm kuwa William Samoei Ruto amekuwa akitake advantage of the church so much. So this time wamesema ati huanga ana mock God because anakuja kwa kanisa anamwaga pesa, pesa ambazo ni za wizi. Ukumbuke kwenye commandments pale kwa Bible wanasemanga kuiba ni hatia, kuiba ni vibaya. Mwizi anafaa achomwe, ateketezwe, alafu azikwe. That's it. In fact, ukiangalia venye Wakikuyu huanga wanaisema, huanga wanasema zamani mwizi alikuwa anawekwa kwa a beehive. Beehive unajua inakuanga round, ha? So anawekwa hapo ndani beehive ikiwa na nyuki ndani, alafu inamwagiliwa mafuta, inawashwa moto, unaachiliwa, ina creep. Yani unaenda ukigaragaraga hivyo, unaenda tu ukiwa umekufa because they have no mercy for thieves. So wamesema because saa hii tuko na sheria na inafanya kazi hapa Kenya, they will not do that. Lakini hawa politicians watafanyiwa the same same thing 2027, watafungwa na kuachiliwa nyikani, hawatapata kura, na immediately ile gava itaweza kuingia. Jambo la kwanza ni kufunga hawa wezi. Kama ulitumia pesa ya CDF vibaya, kama hukuleta maendeleo, utuambie hizo pesa ulipeleka wapi. So utaweza kuwa ukikamatwa, unapelekwa pale ndani, unafungwa, yaani itakuwa mbaya to that extent. Can you imagine wewe ulikuwa MP ukaiba pesa za kuleta madawa hospitali. Sasa watu wako pale wanakuangalia kwa koti ukipelekwa Manyani, alafu pale Manyani ama Kamiti ama Wamumu waanze kuambiwa, hao ni politicians, hao ndio wamekuwa wakifanya nyinyi mfungwe maisha. So we maisha yako itakuwa ngumu pale gerezani, you will not take it anymore. Yani itakuwa uchungu kama nonsense, itakuwa uchungu kama nonsense. My guy, this is the only time tuko nayo. We are not going to be humble for them, but we are going to give them time. Time is what we need. Ni kuingia kutambariza. Na nimefurahia venye Gachagua ametokelezea akacomplain because kama haingetoka kwa Gachagua, sijui ingetoka kwa nani. Gachagua jana alikuwa mazishi na akasema ukabila imeanza kuenezwa. Yaani Ruto lazima atafute kitu ambayo itadivide watu. Last time alisema, "Oh, it is maskini versus matajiri." Ikawaka. Saa hii ameanza kujaribu ya ukabila. Oh, ile kabila, ile kabila. Na ni kabila ya Kikuyu which is being targeted. Selling an agenda. Ruto is not a good man. President anafaa kusimama aseme, by the way, hii kitu haifai kuwa ikiendelea. But the president, what he is doing, ana ignore hizo vitu zote, ana ignore kila kitu, everything, alafu anakuja pale anajifanya, oh, ni ukweli Wakikuyu ndio shida yetu. Yani una incite other communities for Kikuyu not to get into power. Nao Wakikuyu, najua Wakikuyu wakigongwa ama wakianza kukaa ni kaa wanapigwa, what they do, they show you your power and then they come and show you the middle finger. Wanakuambia utajidinya, that one is for you. Wanakuambia utajidinya because what we are here to show love. Na sisi sio wajinga sana ati oh, ile kabila. Kwani sisi tukiteta ni vibaya? Tukiteta sisi tukiteta ni vibaya? How? Kuteta sio vibaya. In fact, unafaa kuteta kila mahali. Kama mambo sio mazuri, hatufai kukaa hivi juu ati tulichagua serikali. No, you should call out. Wacha nikuambie hivi, wacha nikupatie example. Unaona, ukinunua mchele kwa duka, ufike ulikuwa unadhania amekuwekea white, alafu ufike kwako upate sasa, si ulitoka pale kwa duka maybe saa 3 haiko imefika na wanafungaa maybe saa 3:30.
Sasa ufike kwako saa 4, si obvious unajua duka imefungwa. Unapata mchele imekatika imekatika, alafu iko na colour tofauti, ni kaa imeharibika. So the first thing you'll do, hutapika hiyo mchele. You'll be like, "Ah, lazima nitaenda kucomplain kesho." That's what we are saying. Na ukicomplain utarudishiwa upatapatiwa mchele mzuri. Right now that is what we are doing. Man, we will keep on complaining for these particular things that are happening are not okay. See you.